Wazee wetu huwa wanasoma talqini, yani kuna kitabu cha talqini kwamba mtu anapokufa, sawa, wanakuja watu na kitabu pale kinasomwa, ambacho miongoni mwa maneno yake kinasema alana nilana yaatika almalakani, hivi sasa wanakujia malaika wawili, kwa maana wanamwambia yule maiti aliyoko ndani humo, hivi sasa wanakujia malaika, niliona wasikuogopeshe wala wasikufadhaishe. Tunasema kwamba niliona wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Mtume sallama alifiwa, yeye alifiwa na watoto wake na alifiwa na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hapa kuonekana anakuja na utaratibu kama huu, utaratibu aliokuwa nao Mtume baada ya kumaliza kuzika, ambao umethibiti katika hadithi. Alikuwa akisema baada ya kumaliza kuzika, anasimama anawaambia, jamani, muombeeni ndugu yenu niliwana dua, mtakieni msamaha na muombeeni kauli thabiti. Kauli thabiti, hayo ndio yaliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama watu waliokuja na utaratibu mwingine ni utaratibu wa kizushi ambao unahitaji dalili za kisheria, ambao haufai katika misingi ya dini yetu. Kwa ni katika taratibu zilizozushwa, na yako mambo mengi ambayo yamezushwa. Anayehitaji ufafanuzi zaidi anaweza akapitia vitabu vya wanawazuoni, mfano Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, naelewana. Lakini ukipitia vile vile katika Zadul Maadi ya Imam Ibn Qayyim na wanawazuoni wengine wameeleza masala haya na yale mambo yaliyothibiti kwa Mtume na yale mambo ambayo yamezoeleka katika jamii zetu lakini hayakuthibiti katika sheria. Yako mambo mengi ambayo yamezoeleka, jamii imeyazoea, lakini hayana dalili za kisheria, hayana hadithi wala aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufuata utaratibu, kubaki katika mafunzo ya asili ambayo tumeyapokea kutoka kwa Mtume na maswahaba zake, ndiyo jambo lililokuwa bora kuliko kufanya mambo mengine yaliyoletwa na watu waliokuja baadaye.